Watu wengi wanajua kutamka, lakini hawajajiungamanisha na baba zao wa kiroho. Kwa hiyo wanatamka, yale matamko yanakuwa hayana nguvu kwa sababu hakuna madhabahu ya baba zao wa kiroho. Wanaelea. Na ili uwe na nguvu ya kuumba, lazima uonekane wewe ni mtoto wa baba fulani, umejiungamanisha naye, unaenda sawa naye. Sema amina watu wa Jehova. Kanisa la Bwana, sema amen. Na wengine wamejiungamanisha na baba zao, lakini ni wavivu wa kutamka, hawana uwezo wa kutamka. Ukikosa kutamka, hata kama umejiungamanisha, basi wewe umekosa kanuni za kuwa wewe unaweza ukatamka ukawa na nguvu ya kuumba. Sema amen. Watu wa Mungu, sema amen. Kanisa la Bwana, sema amen. Tunaosema Yesu ni Bwana, sema amen. Nataka nikwambie katika kutamka kuna nguvu. Madam tu umefuata kanuni, unaumba. Biblia inasema mstari wa 18 sura ya 40 Mwanzo, mstari wa 18 sura ya 40 kitabu cha Mwanzo. Bado tuko na Yusufu. Sema amen. Biblia inasema Yusufu akajibu akasema. Sema akasema. Tafsiri ya ndoto hii, tafsiri yake ndiyo hii. Sema tafsiri yake ndiyo hii. Nyungo tatu ni siku tatu. Baada ya siku tatu Farao atakiinua na kukuondolea kichwa chako na kukutundika juu ya mti, na ndege watakula nyama yako. Sema amen. Kanisa la Bwana, sema amen. Hii sio ndoto ya Yusufu, lakini ni kati ya ndoto nne ambazo Yusufu alizimiliki. Mbili aliota yeye mwenyewe. Sema amen. Alafu mbili ziliotwa na watu wawili tofauti. Zilikuja ndoto, sema amen. Nilikwambia siku ya kwanza, ndoto mara nyingine inakuwa taarifa ya Mungu au ya shetani. Sema amen. Lakini vile ile taarifa inakuwa ni plan master iliyowekwa au iliyopangwa au iliyowekwa tayari itimizwe ulimwengu wa damu na nyama kwako. Sasa wakati Yusufu ameingia gerezani, alikutana na watu wawili. Mmoja huyu alionekana anajiungamanisha na mtumishi wa Bwana Yusufu. Sema amen. Na huyu mwingine akaonekana ana kiburi na mtumishi wa Bwana. Siku moja anaamka na asubuhi anaenda kwenye dining. Sema amen. Kwenye sitting room. Ametoka kwenye chumba chake. Walifungwa kama wafungwa VIP. Na hawa kumbe wametoka kwenye ikulu ya Farao. Ni VIP. Mmoja alikuwa analeta vinywaji juice, mwingine alikuwa analeta vitafunwa bites, mikate. Sasa huyu wa mikate alikuwa na kiburi, hakutaka kujiungamanisha na mtumishi wa Bwana. Ndio uone hasara ya kutokuwa na kanuni ya kujiungamanisha na mtumishi wa Bwana. Historia inasema siku hiyo anaamka anawakuta wote wamenuna, na anawauliza mbona sura zimekunjamana? Mmoja huyu aliyejiungamanisha anajua uwezo wa huyu mtu. Haraka haraka anajieleza, tumeota ndoto wala hapana wa kututafsiria.
Historia inasema wakati ameongea maneno hayo akasema, no, anayetafsiri ndoto ni Mungu. Si mniambie ili nimweleze Mungu awape tafsiri. Huyu mmoja amenuna tu, kwanza anadharau, anabenua midomo. Huyu mwingine ametambua hapa pana Mungu, akaanza kujieleza ili ndoto itafsiriwe. Jioni ya leo jieleze kwa Bwana. Mimi nasimama tu kama kuhani. Ukijieleza mimi nitazipeleka kwa Bwana. Ndio maana Bwana amepanga ratiba ya kwamba jioni ya leo tuonane mimi na wewe. Kuna kitu amenituma kwa ajili ya maisha yako. Anataka kutafsiri ndoto yako. Eleza tu jioni ya leo na itakuwa katika jina la Yesu aliye hai. Na kama unaamini piga kelele, sema amina kubwa. Sema amina watu wa Jehova. Biblia inaniambia ya kwamba alipojieleza na huyu mwingine, kwa kuwa ameona huyu mwenzie ametafsiriwa vizuri, naye akajivuta. Biblia ya Kigiriki inatafsiri inasema kwa dharau akajieleza. Manake ili muda upite tu. Alipojieleza ile ndoto, Biblia inasema ya kwamba Yusufu akasema tafsiri yake ni hii. Sema amen. Ni mambo ya ulimwengu wa roho, kumbuka. Sema amen. Alafu Yusufu anayatoa kule rohoni, anayatamka. Haleluya. Anayaumba yatimizwe ulimwengu unaoonekana. Yalikuwa sirini, anayaleta yawe peupe na yanatimia kama atakavyosema. Anasema nyungo tatu ni siku tatu, na baada ya siku tatu Farao atakuinua, atakukata kichwa chako. Ndoto imeisha, tafsiri yake. Sema amen. Ameitamka. Bila asingetamka isingetimia. Sema amen. Hata kwa yule mwingine tutamwangalia kesho. Sema amen. Tutamwangalia kesho. Sema amina. Na yeye aliumba, lakini aliumba vitu viwili tofauti, kingine kibaya, kingine kizuri. Ambaye aliumbiwa kitu kizuri ni yule aliyekuwa amefanya nini? Amejiungamanisha. Wakristo wengi wanapoteza baraka kwa sababu ya kudharau watumishi wa Bwana. Anamdharau kwa sababu wamekuwa pamoja, wamezaliwa wengine pamoja, mwingine ni mdogo wake huyu anayejiita kuhani, anaona ni kawaida. Kumbe ukuhani ni mafuta, ni uwakili wa Mungu aliye hai. Wengine wanaumwa mpaka leo, kumbe tatizo alikorofishana na kuhani. Wengine maisha hayaendi, kumbe ni kuhani alitamka vibaya. Wengine bado ni watumwa mpaka leo, hawana vitu vya kwao, yeye ni kutumikishwa, pamoja na kwamba ameshakuwa mzima, lakini anaishi bado ni mtumwa, yaani haishi bila watu fulani kwa sababu ya laana ya kuhani. Leo kwa kanuni. Sema amen. Wengine wanapanda wanashuka, anakwenda hatua 5 mbele. Sema amen. Anarudi hatua 15 nyuma. Kumbe kuna sehemu hajawa sawa na kuhani. Wengine wao wanapanga hata vikao vya kukaa tofauti na kuhani wao. Kumbe ni tofauti, sio Kristo, sio imani yetu. Huwezi kuwa na kanuni ya kuumba kitu. Kama kuna mtu umekorofishana na baba yako wa kiroho, nenda kalie kwake. Hii ndio injili niliyoileta. Mimi sijaja kukemea pepo, mimi nimekuja kutengeneza mioyo. Ndio nimekuambia unaweza ukakemewa pepo mara 1000, itakuwa inatoka, itakuwa inarudi, kwa sababu ndani yako hakuna kanuni zinazofanya uyajue mambo ya kimungu aliye hai.
Wengine mngekuwa na viwanda mpaka sasa, lakini laana ya kuhani. Kuhani unamwambia atanifanya nini bwana? Hujui uwakili alionao. Tengeneza maisha haya. Biblia inaniambia wakati ameanza kusubiri kilichotamkwa na nabii wa Bwana, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, wakaja kumchukua makamanda wa ikulu ya Farao, wakaondoka naye, wakambadilisha nguo, wakamnyoa nywele. Njia yake aliyotokea wakati anafungwa ilikuwa imenyooka. Wakamwambia pite kona, pinda kulia, akapinda. Wakaona mti umenyooka, anavuliwa nguo, anatundikwa, anakatwa kichwa. Hili limetimia kwa sababu nabii alisema, aliliumba kutoka rohoni liingie mwilini. Watu wa Mungu, ipo nguvu ya kuumba inayotoa vitu rohoni inavileta mwilini. Unaota unatembea kwenye red carpet, watu wanakuheshimu, wanakupigia salute. Ukiamka asubuhi, ile ndoto lazima uiumbe, kana kwamba nimekuona ulimwengu wa roho, lakini nikitoka ulimwengu wa damu na nyama naona bado nadharaulika, nakataa. Naitaka ile red carpet niliyoiona rohoni, vile nimeheshimiwa, nazitaka heshima. Wazione watu wa Dar es Salaam, waone watu wa ukoo wangu, waone majirani zangu, waone vile Bwana ananiheshimisha tena. Umeona litoto lako kadogo tu kadogo, lakini umeona limekuwa, linataka, linaingia kwenye Boeing 787, eti linaenda kusoma Amerika. Na wewe maisha yako unaona hayawezi kumsomesha Amerika, lakini ndoto inakuambia mtoto wako anaenda kusoma Amerika. Ni ulimwengu wa roho. Ukiamka unashangaa mmelala bado na katoto kako, tena mwenye nyumba anawasimanga, hamna chochote cha kulipa. Na kuambia ndoto hiyo inakupa taarifa ya kwamba wewe sio wa kusimangwa, wewe kuna maisha yajayo yatapitia kwa huyo mtoto. Siku moja ataiaga Tanzania, ataingia anga za ngozi nyeupe, alafu atasomeshwa. Akirudi waliokudharau wanakuwekea saluti, kwa sababu mtoto amekuja kujenga nyumba ya boma ya baba yake, nyumba ya boma ya mama yake. Hiyo ni taarifa. Ukiiona vile, acha kula hata siku mbili, umba ile ndoto, mwambie nataka itimie, nataka iwe hivyo, nataka nione, nataka mwanangu aende. Hata kama anasema njaa inauma mama, mwambie wewe sio wa njaa, wewe utawagawia watu chakula, wewe utawapa majirani chakula, maana nimeona ulimwengu wa roho vile ilivyo, utainua jina langu mwanangu. Watu wanakucheka, mme wako anakudharau, wewe unaota umeweka kibega na mme wako, mnaenda mmetoka out, lakini jana mmegombana, juzi amekutukana. Maana yake yale maisha unayoishi ni photocopy, original unayo mwenyewe, iko ulimwengu wa roho. Shetani ameizuia. Unaingia ulimwengu wa roho, unapambana ulimwengu wa roho, unasema shetani, achilia maisha yangu haya, yale ninayoishi sio, ila haya nimeyaona mimi. Amani na mume wangu, naachilia amani na mume wangu, naumba amani na mume wangu. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Unaishi.
Unaishi maisha ya tabu, halafu unaota ndoto eti umebeba mifuko ya hela na watu wanakusindikiza mifuko ya fedha, lakini maisha unayoishi ya kubangaiza. Lakini ulimwengu wa roho inakupa taarifa, wewe kwenu ni watu wa fedha, asili yenu ni fedha. Kwa nini fedha haziji sasa? Ni kwa sababu hutaki kuumba. Kuna mtu mmoja leo lazima atoke aumbe, aumbe zile fedha, aumbe zile pesa, ya kwamba mimi naota pesa, nataka hizo fedha nizione ulimwengu wa roho na nizione ulimwengu unaoonekana. Tumechoka kuziona hela ndotoni. Tunataka kuziona hela unazo umeshika.